Dogo Yusuph, mambo vipi?
Mambo yanaenda vizuri, namshukuru Mungu.
Ningependa kujua tu kwa utangulizi, safari yako ya uchambuzi unaiona wapi?
Yes. Safari yangu binafsi matarajio ni makubwa. Kwangu mimi nadhani kila mmoja yuko na ndoto ya kufika sehemu fulani ambayo anahitaji. Na binafsi ni miongoni mwa hao ambao wanatamani kufikia huko. Na hadi hivi sasa kwa namna ambavyo nilianza na hapa hivi sasa nilipo, of course kuna hatua kidogo nimepiga, japokuwa bado sijafikia hata nusu ya kile ambacho natamani kukifanya ama kuwa namna ambavyo nataka.
Ningependa kujua support ya unachokifanya kutoka kwa watu wako wa karibu ikoje?
Yes. Support ni nzuri, ni nzuri kwa sababu wakati naanza hakuna aliyekuwa anaelewa hiki ambacho nakifanya.
Yeah.
Lakini mara baada ya kuwa na mwendelezo wa hiki ninachokifanya, baadhi ya wengi wameanza kuelewa, na sio tu wanaokaa nao karibu, hata watu ambao siwajui, kwa maana watu ambao tunakutana labda kwenye mitandao kutokana na hiki tunachokifanya, wameanza kuelewa. Ni tofauti na kipindi ambacho naanza, kidogo kulikuwa na ugumu, sababu ni kama mwitikio haukuwa ni mkubwa sana, lakini kwa hivi sasa namshukuru Mungu nimekuwa nikipata nafasi ya kutembelea baadhi ya media kama ambavyo imekuwa hapa leo, lakini nimepata nafasi ya kwenda Wasafi pale, na sasa hivi niko ITV pamoja na TFF Radio. Ndio sehemu ambayo kwa hiki ambacho nakifanya ni kwa maana naweza kusema nafanyia kwenye hizo media mbili ambazo nimezitaja. Yes.
Na kwa sasa uchambuzi kwenye maisha yako upo katika nafasi gani? Yaani unaweka kwenye nafasi gani?
Upo kwenye nafasi ya pili ukiacha na shule. Yaani shule ni ya kwanza, alafu uchambuzi uko kwenye nafasi ya pili kwa sababu pia ni kitu ambacho nakipenda. Yes, japokuwa wa kwanza kabisa huwa ni Mwenyezi Mungu. Lakini tukikuja sasa kwenye hiki ambacho nakifanya, kwangu mimi uchambuzi ni wa pili mbali na shule.
Kabla hatujaelekea kuangalia mechi mbili tatu zinazokuja na ambazo tayari zimeshachezwa, pia ningependa kujua support ni support gani unaipata kutoka kwa familia nyumbani labda au kwa watu wa karibu?
Yes. Yes. Support ambayo naipata, kwanza wakati naanza sikuwa nasoma shule. Yes, lakini kupitia hiki ninachokifanya nilipata nafasi tena ya wazazi kunilipia ada na kuanza kusoma. Kwa hiyo ni miongoni mwa support ambayo nimeipata kupitia hiki ninachokifanya. Lakini pia support nyingine ambayo naipata, kwa mfano kwenye hizi mechi mara nyingi sana wananisapoti wazazi kwenda kuicheki mechi pamoja na nauli, kula, kila kitu. Ni wazazi wananisapoti, lakini kwa kiasi kadhaa wananisapoti, japokuwa kwa level ambayo nimeitengeneza hivi sasa, kuna wakati napata hata zile nafasi ya kwenda tu kuangalia mechi bila kulipa kiingilio. Kwa hiyo kwangu mimi support kubwa ambayo naipata ni kwenye elimu, kwa maana kutoka kwa wazazi. Yes.
Najua kwenye hayo yote uliyozungumza,
Yeah.
ningependa pia kujua changamoto ambazo umeanza kukutana nazo kutokana na hicho unachokifanya.
Yes. Changamoto zipo, changamoto hazikosekani, lakini pale ambapo unaipata unapambana nayo. Changamoto kwa maana ya hiki ninachokifanya nikiwa kwenye Changanyikeni, kuna muda huwa najisahau kama mimi ni mchambuzi.
Jina lishakuwa kubwa, afu wewe unakuwa katika hali ya kawaida.
Yes. Nakuwa tu yani nachukulia ni kitu cha kawaida ambacho kila mmoja anaweza kukifanya. Kwa mfano leo asubuhi nimetoka zangu nyumbani, wakati naenda shule. Nimeshuka kwenye daladala, nachukua daladala sasa ya kwenda shule. Yani sina hili wala lile, jamaa akaniita tu mchambuzi. Sasa alivyoniita nikageuka. Akaniambia nakufuatilia sana na napenda unachokifanya. Kwa ningeomba tupige picha moja walau. Tukabadilishana pia pale namba. Kwa hiyo changamoto imekuwa ni namna ambavyo tunakutana na baadhi ya watu ambao mimi siwajui, lakini kupitia hiki wamenijua. Kwa hiyo kwangu mimi ninapokutana nao wakati mwingine kwanza nachukulia kama changamoto ya kunifanya niendelee kujituma zaidi ili niendelee kufahamika zaidi, kwa sababu si kwa hiki ninachokifanya bado sijafahamika kwa namna ambavyo mimi natamani niwe.
Lakini kwa hadi hivi sasa unaweza ukasema ni wachache sana ambao wanijui. Yes.
Ningependa pia kujua nini hasa kilifanya usipate nafasi ya kwenda shule kama ulivyosema, kabla hujaanza kufanya hichi ambacho unakifanya sasa hivi.
Yes. Nadhani ni mambo ambayo yanahusiana na familia, kwa hiyo siwezi kuyaweka wazi, ama kuweka wazi itakuwa baadaye sana.
Inaweza ikawaamsha hata vijana wengine huko ambao wana vitu vyao lakini hawataki kutoa nje. Na labda kwenye familia wanaonekana pia watukutu.
Kwangu mimi haiko kwenye upande wa utukutu wala nini, japokuwa ni nataka kusema si kitu ambacho yani wakati wake si sahihi kusema kwa hivi sasa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yes.
Nini hasa Taifa Stars wanafeli?
Kwenye eneo ambalo unaweza kusema Stars tunafeli, utazungumza kwenye eneo la wachezaji. Kwa sababu aina ya wachezaji tulionao na kiwango ambacho wanatupa, unaweza kusema ile ndio level yao. Kama umetazama performance nzuri kutoka kwa baadhi ya wachezaji, mchezaji kama Kibu Denis, Feisal Salum, Fei Toto, kile ambacho walikitoa kile ndo kitu ambacho wanacho nje ya majukumu yao kwa maana ya vilabu. Unapomtaja Clement Mzize ambaye alikuwa anatakiwa na Wydad, si Clement yule ambaye ukimkuta Yanga unaweza ukasema ni mtu mwingine tofauti. Lakini tuende tukamwangalia Young Africans, anazungukwa na wachezaji gani? Manake kuna wachezaji wengi sana ambao ni bora wanamzunguka, ambao wanamfanya acheze kwenye eneo dogo la uwanja kiasi ambacho kinampa uhuru wa yeye kuonyesha kila alichonacho. Unamtaja mchezaji kama Fei, ukienda pale Azam FC anazungukwa na wachezaji kama kina Jibril Sillah, amepita pale kina Kipre Junior, na msimu uliopita alikuwa na kiwango bora sana kiasi ambacho kilimfanya afunge mabao mengi sana. Kwa hiyo unaona wachezaji wakiwa kwenye vilabu tunaona ni wachezaji bora sana. Lakini je, wanazungukwa na wachezaji gani? Wanafundishwa na makocha wapi? Ndio kitu pekee ambacho unakitazama hapo. Lakini pia kwenye eneo lingine nadhani pia changamoto tunayokutana nayo ni namna ambavyo tunaweza kuzalisha wachezaji. Ukiangalia kwa wenzetu kama hao Kongo, tukiwapigia mfano, wameimprove sana kwenye mpira. Wamewekeza sana kiasi ambacho imekuwa ni fursa kwa wachezaji wengi ama vijana wengi kuonyesha kile walichonacho na kujikuta wanafikia ndoto zao. Wana beki anaitwa Jean Mbembe anacheza Olympique Marseille. Wana namba 9 wao wanacheza Augsburg. Anacheza Augsburg pale Bundesliga. Kwenye mechi mbili alizocheza pale Bundesliga amefanikiwa kufunga mabao mawili. Unaona ni mchezaji ambaye ana level ya tofauti kumlinganisha na wachezaji kama kina Clement Mzize. Kwa maana wale wachezaji hata aina yao ya kufikiri, utashi wao wa kufanya maamuzi ni mkubwa zaidi kuwalinganisha na wakina Clement Mzize ambao wao safari yao ya mpira ni kama wanaijua wao binafsi. Mchezaji kama Kibu alipita Ngala, Mbeya City, akaja Simba. Sasa mchezaji kama huyu huwezi ukamdai kwenye majukumu ya kutaka akupe kitu kikubwa alichonacho ukizingatia njia ambayo amepita. Sababu tunaamini mpira, ili uwe mchezaji professional lazima kwanza ujue mpira ni nini na ujue kucheza na timu ambazo zina wachezaji aina ya tofauti tofauti. Sasa ndo kitu pekee ambacho tunafeli. Kwangu mimi nadhani suluhisho ni kurudi na kuangalia wapi ambapo wenzetu wanafanikiwa na kitu gani ambacho sisi tunafeli. Kwa kiasi cha pesa ambacho Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anatoa, sidhani kama TFF akaamua kuandika project ya kile ambacho anatamani ukifanya, sidhani kama inaweza ikawa kikwazo kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ukizingatia ni miongoni mwa marais ambao wanapenda sana mpira. Kwa kwangu mimi nadhani tusitake mafanikio ya shortcut. Lazima tujijenge kuanzia chini. Ukienda Kongo pale wamechagua baadhi ya shule wakaanza kuwapandikiza wanafunzi ama watoto ama vijana wanaosoma kwenye hizo shule, wanawapandikiza elimu ya mpira. Kwa maana ukiacha ile elimu ya darasani bado unapata wakati mwingine wa elimu ya mpira. Kwa ile unakuwa kwanza kwenye shule huko vizuri, lakini pia unakuwa unajua mpira ni nini. Na ndio maana imekuwa ni rahisi wachezaji wengi kupata nafasi ya kwenda hata barani Ulaya. Kwetu mchezaji kama kina Baka hawa, wachezaji kama kina Dickson Job ambao tunawaona kwetu sisi ni bora, Ukimpeleka kwenye ligi kama ya Egypt, inawezekana ikawa ngumu yeye kuonyesha ubora ambao tunauona hapa. Unaona wachezaji ambao kwetu sisi tunaamini wana majina makubwa, lakini kwenye kikosi cha Kongo hawaanzi. Fiston Kalala Mayele ni mchezaji ambaye ana kiwango kizuri sana, ameondoka Young Africans, si kama Young Africans walikuwa hawamhitaji, lakini ofa ambayo iliwekwa na Pyramid ikalazimu kumtoa. Angalia kiwango alichonacho, mfungaji namba 2 pale kwenye ligi ya Misri, unamtaja Fiston Kalala Mayele, lakini ukienda kwenye timu yake ya taifa kwa maana ya Kongo, aanze, ameanzia benchi. Wachezaji kama kina Shalda Kiboka, kina Maxi Mpia Nzengeli, tunajivunia kwenye ligi yetu ni wachezaji ambao wana kiwango kizuri, lakini bado hata kupata nafasi ya kuitwa kwenye national team ya Kongo hawapati hiyo nafasi, kina Jean Baleke. Kwa hiyo unaona wenzetu wanajivunia kuwa na wachezaji ambao wana experience kubwa, lakini pia wana uwezo wa kuonyesha kile walichonacho. Ukimtazama mchezaji ambaye ametufunga goli Elia Meshak, anatoka kucheza juzi tu na FC Barcelona wakafungwa, na kwenye kikosi ambacho alicheza na FC Barcelona alifanikiwa kuanza. Kwa hiyo ni mchezaji tayari ambaye amecheza na timu ngumu, amecheza na wachezaji ambao wana uzoefu na experience kubwa. Utashi wao kwenye kuamua baadhi ya matukio ndani ya uwanja ni upo kwenye hali ya juu, lakini uharaka wa kutafsiri kile ambacho kocha anawapa uwanja wa mazoezi ni mkubwa kuliko wachezaji wetu. Kwa hiyo mimi nadhani eneo kubwa ambalo tunafeli ni eneo la wachezaji, kwa sababu ukiangalia kwenye kikosi chetu ambacho kimeanza jana, ni mchezaji pekee Mbwana Samatta ambaye anacheza nje ya Tanzania, lakini wengi wao ambao walianza wanacheza kwenye ligi yetu. Kwa hiyo sidhani kama tunapaswa kuwalaumu hao wachezaji, kikubwa tunapaswa kuwapongeza hata kwa kile ambacho wamekionyesha, hususan kwenye mechi ya kwanza, hata mechi, kwa sababu ile ndo level yao. Yaani pale ukitaka kuwadai tena, maana yake unawalazimisha kubeba majukumu ambayo sio ya kwao. Kwa hiyo mimi nadhani kitu kizuri kwa hivi sasa turudi na kuangalia namna gani ambavyo tunaweza kutengeneza wachezaji ambao watatunufaisha baadaye. Baada ya Kim Poulsen kututengenezea wachezaji kama kina Dickson Job, kina Kibwana Shomari, uoni wachezaji wengine ambao wametoka kwenye academy ambao wamepata mafunzo ya kimpira na watakuja kutusaidia baadaye. Na kwenye miaka 10 baada ya Kim Poulsen kuondoka, tumebadilisha makocha karibia 12. Au wote makocha tumebadilisha kwenye timu yetu ya Taifa Stars. Na hakuna kocha yote ambaye amekuwa na mafanikio makubwa zaidi ya huyu Hemed Morocco ambaye ametufikisha tumecheza AFCON msimu huu ulioisha. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani eneo pekee ambalo tunafeli unaweza kusema ni eneo la wachezaji. Ukisema ni kocha wataleta, watakuja makocha wengi sana, lakini kama hatuna wachezaji ambao ni professional, bado tutaendelea kubaki nyuma.
Na kumekuwa na comment kama kuelekea dabi ya Kariakoo kwamba hii pia imechangia Taifa Stars jana kushindwa kuperform vizuri kutokana na stress ya hiyo siku.
Naamini kwenye kila mchezo huwa hazikosekani sababu, hususan ni ule ambao mmefungwa. Yaani kuna mechi ambazo unazitazama, inawezekana wachezaji wamejituma kuanzia dakika ya kwanza hadi ya mwisho, lakini kosa moja ambalo watalifanya wakahukumiwa, baadaye tu lazima mchawi atapatikana. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ni njia tu ambazo wameamua kujitetea, kwa sababu ukimwangalia Stars wa mechi ya jana ni tofauti kabisa aliocheza kule Kongo. Jana alifanya kila kitu kwa usahihi kuanzia dakika ya kwanza hadi ya mwisho. Alijaribu kutengeneza nafasi, alicheza kwa nidhamu kubwa akijua anakutana na wachezaji ambao ni wachezaji bora. Lakini kitu pekee ambacho tulikuwa tunakikosa ni namna ya kuweka mpira wavuni. Sasa unavyosema namna tunavyoshindwa kuweka mpira wavuni, na hapo ndo utarudi tena kwenye quality ya wachezaji. Kuna wachezaji ambao wanaweza kuamua kwenye kosa moja wakakunufaisha. Au ndo kitu pekee ambacho unaweza ukasema. Mimi siamini kama dabi ndio imekuwa sababu ya sisi kufungwa. Je, kwenye mechi ya kwanza iliyopita mbona tulifungwa? Yes.
Lakini pia ukiachana na performance ya wachezaji, unadhani swala la wachezaji hawa ambao yani kuchukua timu ina wachezaji wa wengi sana, ni timu mbalimbali tofauti tofauti, lakini kwenye kikosi chetu tumekuwa tukiona wachezaji ambao wanaletwa ni wale wale.
Wale wale.
Unadhani labda research ni ndogo sana kwa hao wengine?
Si research ndogo kama ambavyo nimekwambia. Kwenye kila makocha waliopita ameleta ameita kuna wakati aliita wachezaji wake wengine ambao tuliwaona ni bora akawaacha. Huyo ni namna ambavyo ametazama kwenye falsafa ya kile anachokiamini. Lakini pia shida nyingine, unaita wachezaji wengi lakini wanaopaswa kuanza ni wachezaji 11. Tumeona hapa malalamiko why Al Salim ameitwa Aishi Manula hajaitwa. Naamini sana kwenye ubora wa Al Salim, ubora wa Aishi Manula, na ubora wa Al Salim haiondoi umuhimu wa Aishi Manula. Lakini anayepaswa kuanza kati yao wawili ni golikipa huyu mmoja. Ukiangalia kwenye timu yetu ya Taifa Stars, ni mchezaji gani ambaye ana quality ya Faisal Salum Feitoto ambaye unaweza kumwacha Fei ukamuita huyo mchezaji mwingine ni nani?
Hamna.
Unamtazama mchezaji kama Ibrahim Bacca, Dickson Job, tumwache Job, tumwache Bacca, tumuite nani? Utagundua wachezaji hatuna. Unamwacha mchezaji kama
Labda hao kwa sababu wameonekana kwenye timu kubwa, kwenye timu ndogo hizi vipi?
yes. Yaani tunachokizungumzia hapo ni quality, si ndio?
Yeah.
Sasa tukija hata kwenye timu ndogo na mchezaji anaitwa kutokana na quality, na tunaita wachezaji wenye quality ili tupate matokeo chanya. Sasa sitaki kumuita mchezaji ambaye kiwango chake nitakuwa ni kama na Bashiri. Ameingia mchezaji Mwalimu ambaye ni top scorer kwenye ligi yetu jana baada ya kutoka Clement Mzize. Kitu gani ambacho alikifanya? Na ukimwangalia yule Mwalimu, japokuwa anaongoza kwa magoli kwenye ligi yetu, lakini level yake, aina ya kiuchezaji huwezi kumfananisha na Clement Mzize. Yes, kwa hiyo unaona kwangu mimi tunarudi pale pale. Wachezaji pekee ndio ambao tunakosa, kwa sababu ukiangalia of course hawa kina Clement Mzize sawa, tuwafananishe na kina Fiston Kalala Mayele au akina Mohamed Hussein ama Lusajo Mwaikenda, tuwafananishe na kina Lusajo Mwaikenda, kina Mudathir Yahya tuwafananishe hao na kina Maxi Mpia Nzengeli. Twende sasa kwenye timu ya taifa ya Kongo, au wachezaji wana umuhimu wa kuanza kwenye kikosi? Kuna gundua tungekuwa na wachezaji wengi ambao ni bora, haya malalamiko ya kwamba waya ameitwa yule huyu hajaitwa hakuna, na yeye yanakuja ni kwa sababu tayari mnakuwa mmepoteza. Siamini kama kwenye mechi ingeshinda kungekuwa na lawama yoyote. Kwa unaona maumivu haya yanavumbua tu, yani lazima kosa lipatikane. Mimi naamini ni kwa sababu tumepoteza ndio maana kumekuwa na maneno mengi, lakini mimi nadhani tunapaswa kurudi kwenye njia ambazo tunaamini zinaweza kutufikisha kule ambako tunahitaji. Tutengeneze wachezaji ambao watatusaidia baadaye, tutengeneze makocha ambao watakuwa na ujuzi kwenye mpira na kujua majukumu yao kama makocha. Yes.
Ishai kutokea au ni njia gani wewe unazitumia kupata siti kwenye daladala?
Kupata siti kwenye daladala? Kwenye daladala mimi bana, ikitokea nikawahi ama nikapanda gari nikakuta iko siti pale, mimi nikikaa pale mimi nalala, hata akija mtu manake siwezi kuamka kwa sababu atajua nimelala. Kwa hiyo napenda kulala, lakini sina lala usingizi. Najua nikijua kabisa hapa nalala, kuepuka kuamshwa kwa sababu kusimama wakati mwingine ni changamoto. Kwa hiyo ujanja ambao huwa nautumia nikipata tu siti nalala. Kwa kuniamsha inakuwa ni ngumu.
Nimechukua. Na njia gani wewe unatumia kuomba chumvi kwa jirani?
Kuomba chumvi? Si. Kwangu mimi nadhani sijawahi kuomba chumvi kwa jirani, lakini nadhani kama nimeomba
Ukiachana hata na chumvi, kuna kitu labda umetingwa, afu unakuta labda ni usiku, masaa yameenda sana, huwezi kwenda dukani kwa sababu za kiusalama labda. Yaani nataka kujua hapo ni njia gani wewe unatumia kwenda kumapproach jirani.
Huwa Wakati mwingine naweza kutumia nafasi ya mtu. Yaani najua kitu hawezi kunipa, lakini labda amezoeana na mtu fulani. Kwa hiyo naweza nikamwambia bana, rafiki yako ama labda mzazi wangu ameniagiza naomba kitu fulani, lakini sijaagizwa. Kwa hiyo nakitumia baadaye nakirudisha. Yeah.
Hivi kati ya kulipa deni ambalo labda ulikopa na kulipa deni ambalo ulitoa ahadi, ipi inakuwaga ni ngumu sana?
Ya ahadi.
Ahadi, unajua ahadi.
Kwa nini?
Unalipa hela ambayo unajua kuna wakati mwingine anayetoa ahadi, wakati mwingine huwa anapenda sifa, lakini pia wakati mwingine huwa anatoa hela au anatoa matarajio ambayo anajua kabisa ni ngumu kuyafanikisha. Bana, nitatoa laki, lakini akiangalia njia zake ambazo anaweza kutumia kupata hiyo laki ni ngumu. Kwa hiyo anakuwa anazungusha na hata kulipa itakuwa ngumu, nashangaa anapunguza. Ngoja nikupe hii hapa, kesho kesho utapitia. Hapo tena muonani. Kwa hiyo ya hii ahadi inakuwa ngumu sana, lakini hii ya kukopa unajua kabisa nilienda kuwazima nikiwa na shida sana na ikanisaidia. Yes.
Sawa. Na ni njia gani wewe unaitumia, labda umeenda kununua bidhaa sehemu, unaitumia kuomba akupunguzie huyo mtu, kuomba punguzo?
Kwanza ninavyoenda huwa najifanya kama kile kitu sikipendi. Yaani imetokea nimeenda kuchagua viatu. Mi huwa kitu ambacho huwa nakifanya, najua kabisa kiatu ninachokilenga ni kile, lakini huwa naanza kushika vingine. Kwa sababu pia wao huwa wanasoma mind ya mtu, kwa maana wanaweza kusoma saikolojia ya mtu kwamba huyu hiki ndo kitu ambacho anakipenda. Sasa kama anakipenda, manake itakuwa ni rahisi kununua kwa hela ambayo mimi naihitaji. Kwa hiyo wakati mwingine huwa natumia kama nishajua kabisa kiatu ndo nakipenda kile, lakini mimi nachagua hiki hapa. Hiki shilingi ngapi bana? Hiki 10,000. Bana, 10,000 upunguzi bana. 10,000 unaniuziaje 10,000? Punguza basi. Lakini baadaye nakuja kumwambia, je, hiki unakuta kile labda ndo ukikiangalia na angeweza kukuuzia kwa bei ghali. Lakini baada ya kuonyesha wewe unakipenda hiki, anaweza kukwambia hiki nitakuuzia kwa bei kadhaa. Kwa hiyo wakati mwingine huwa natumia kama si kitu ambacho nakihitaji ama yani nakihitaji sana au sio kitu ambacho nakilenga kukinunua.
Sawa. Na ni njia gani pia ambazo wewe unatumia au unafanyaje fanyeje ili uende na muda kwenye mambo ya watu, labda ndo kama hivi kwenye interview ili uwahi, ya au una miadi sehemu ili uende na muda.
Yeah.
Unajua sisi vijana tuna ile kuchukulia poa mambo hasa muda.
Yes.
Wewe unatumia njia gani hapo?
Yani kwangu mimi kama nina ahadi na mtu, yani nikichelewa huwa ni labda changamoto tu ambazo naweza kukutana nayo kwa muda huo ikanilazimu kuifanya. Lakini huwa natamani sana kuwahi. Kwa mfano inatokea labda nakuja hapa, labda kitu changu ambacho natamani kukifanya huwa nakifanya sana mapema ili ikifika huo muda wa kwenda niwe sina kazi yoyote. Kwa hiyo kuna wakati mi huwa pia hata yani kwa mfano weekend, kuna wakati huwa sikai nyumbani, yani eti unakaa nyumbani unakunywa chai. Wakati mwingine huwa hata chai sinywi. Yani mimi hususan kwenye hii haya masuala ya kuchambua, aisee, napenda sana kuchambua kuliko kula. Yani niko tayari kutumia hela ambayo haikuwa kwenye mpango wa hicho ambacho natamani kukifanya kwa wakati huo ili tu niokoe muda. Kwa hiyo kuna wakati inawezekana kuna chakula hapo kinapikwa, lakini nikiona kama nitakuwa nachelewa, basi natumia njia labda ya kununua kitu nakula ndo ili muda wangu pia niende na wakati. Yeah.
Ishawahi kutokea ukala chakula kwa mama ntilie afu ukakimbia bila kulipa?
Haijawahi kutokea, lakini kuna muda huwa najisahaulisha. Yaani kuna siku nimewahi kula, nikaona kama amesahau na mimi nikajisahaulisha. Nikaa naamka naenda, akaniambia hela hivi sijakupa, si nimekupa hapo. Alafu baada ya kugundua tukawa tunabishana nikampa.
Okay. Ukiamka asubuhi ni kitu gani huwa kinakuwa cha kwanza kufanya?
Kitu cha kwanza kufanya, yani natamani, yani huwa najitahidi sana kukicha asubuhi niwe na MB. Cha kwanza nashika simu nawasha, nini kimejiri huko. Yes, lakini baada ya hapo, kwa maana siku za kawaida, lakini kwa siku za shule nachokifanya cha kwanza kwanza ni nasali. Nikishamaliza kusali, naoga, najiandaa kwenda shule. Yeah.
Ishawahi kutokea ukashikwa na polisi au ukapatikana na msala wowote ule wa jinai wa kupelekana hata kwa balozi au kwa mwenyekiti?
Polisi? Haijawahi kutokea. Lakini mi huwa napenda sana ni Napendaga sana kuangalia vitu vya aina hiyo. Yaani kama unakamatwa kamatwa, kute tu mnagombana gombana hapo, mimi nitaangalia hadi mwisho.
Ni njia gani utatumia kumkwepa konda ambaye labda anakudai ukikutana naye mtaani kwenu?
Konda.
Imagine yani kuna konda anakudai, ushaimkimbiaga huko. Sasa njia gani utazitumia kumkwepa mkikutana mtaani kwenu?
Hiyo haijawahi kunitokea, lakini nadhani ikinitokea sijajua nitafanyeje, lakini nadhani nitamkwepa tu. Yaani nitajificha. Kama sina hela unamkwepa, sasa utafanyeje? Anaweza akakuumbua mbele za watu.
Na ishatokea siku ukasema yani leo hata kuchambua siendi, ili ukatafute labda hela ya msosi maskani nini, ishawahi kutokea hali kama hiyo hapo?
Si kuchambua napenda sana. Kuchambua? Yaani mimi haijai kunitokea, lakini sidhani kama labda kama itanitokea kwa baadaye, lakini kuchambua mimi huwa napenda kwa sababu naamini ndo fursa ya mimi kuendelea kukua zaidi. Kwa hiyo kuchoka kuchambua si kwa sasa. Labda huko baadaye tunakoendea.
Yeah.
Yes.
Kwenye maisha yetu haya kila siku tuna lazima tuna washikaji.
Yes.
Sana. Najua na wewe utakuwa na mshikaji huyo mmoja ambaye yani mshikaji wako sana. Kama unaye tunaomba umtaje afu pia utuambie kwa nini upo naye.
Aisee, mi wa shuleni au kwenye maisha ya kawaida?
Yaani popote pale.
Mi bana na washikaji wengi sana na wengi wao ni baada ya kuwa nafanya hiki ninachokifanya.
Sasa mimi namtaka mmoja ambaye yani ni ule.
Na rafiki yangu tunasoma naye shule ni Mkongo. Yani tukiwa shuleni bana ni kama mapacha hivi. Yani napenda kumwiga pia hata lafudhi yao ambao wanaitumia kuiongea. Na kuna siku nimewahi kutamani nichambue kwa lafudhi yao kwa maana ya Kikongo. Yes, anaitwa DJ. DJ Kalimbilo.
Ni kwa nini upo naye huyo mshikaji wako?
Ni mshikaji ambaye pale shule kila mtu anatamani kuwa naye. Yani ni jamaa fulani ambaye kwanza yuko simple sana, hana majivuno, lakini pia anampokea kila mtu. Lakini pia kutokana na mambo ya shule kuna wakati tunashare, unajua yule ametoka Kongo. Kwa hiyo na Kongo Kifaransa ndo la nani lugha yao naweza kusema, kwa sababu Kiingereza hakiwasumbui sana. Kwa hiyo tumejuana pia kupitia hii shule. Lakini wapo washikaji wengine, yani wapo washikaji wengi sana ambao tunafahamiana.
Kama ungepewa nafasi ya uongozi kwenye mtaa wako, ni mgogoro gani ungeusolve ambao ni wa muda mrefu, yani toka unakuwa unauonaga huo mgogoro mtaani kwenu?
Ningepewa nafasi ya kuwa kiongozi. Ningepewa nafasi ya kuwa kiongozi nadhani
Mtaani kwenu yani ni mgogoro gani ambao yani toka yani waga huo mgogoro hauishagi?
kwa sababu mimi nimeishi pia maisha ya kijijini. Aisee, mimi ningewasaidia vitu vingi sana. Kwanza yani masuala ya umeme, unajua umeme ndo kila kitu sasa hivi. Lakini pia hizi pharmacy kwa maana ya hospital hizi za serikali sio wanaziiteje, ningewasaidia. Lakini kwa huku kitu pekee ambacho si binafsi
Ni uongo gani ushai kusema mpaka sasa hivi hauwezi kusahau?
uongo. Aisee, mimi nimedanganya.
Na tunautaka huo uongo.
Sio shule, sio maisha ya kawaida, nimedanganya. Na uongo saa zingine kweli bana unasaidia. Uongo au unasaidia kwa sababu unaweza ukakufanya pia ukapata hela wakati mwingine. Bana, sina hela hapa, nina shida kweli kweli. Kumbe hapo shida yako wewe upate tu hela. Kwa hiyo ukipata hela kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo mimi nishadanganya sana na vitu vingine nishasahau, lakini uongo ambao nimewahi kudanganya.
Na watu wakakuamini mpaka leo.
Na mimi kwenye uongo wananiamini sana. Mimi nikikudanganya? Ai ai ai. Kwa sababu mimi nakuwaga serious, yani huwezi ukajua kama nakudanganya. Nakuwa serious kweli kweli. Kuna siku nishawahi kudanganya nimeenda shule na sijaenda.
Mwisho kabisa, unadhani kama maisha yetu yale ya uswazi yangekuwa labda ni Timu ya mpira. Unadhani mtaa wenu ungecheza ligi gani hapa duniani?
Rudia swali.
Maisha yetu ya Uswazi yangekuwa labda ni timu ya mpira.
Yes. Yeah.
Ushaelewa mitaa yetu hiyo. Wewe unadhani mtaa wako ungecheza ligi gani ambayo ndo timu sasa tumeshaigeuza? Ligi gani hapa duniani?
Kwenye hizi ligi yani kwa maana hizi ligi za kiushindani.
Sijui EPL, yeah.
Okay. Ligi pekee ambayo utahitaja ni EPL. Lakini
Yaani unavyoona mtaa wako unadhani ungekuwa na deserve kucheza?
Kwa kiwango yao cha aina ya watu waliopo. Aisee, Ndondo Cup ingetufaa.
Ndondo ingewafai.
Ingetufaa, hatuna watu.
Yeah.
Hatuna watu. Yes, unajua kuna siku bana, yani unajua watu wakiwa wanazungumzia kitu, wakati mwingine huwa wanaonyesha ni kama anaweza kukifanya. Lakini inaweza ukimpa nafasi atakachokifanya utabaki unasononeka. Nimewahi kupewa nafasi ya ukocha shuleni. Tunacheza form 2 na form 4. Wakati naongea na wachezaji wangu niliamini tunaenda kushinda. Wanapopokea kile ninachowaambia, sasa muda najikuta Pep Guardiola, unajua. Ancelotti pale Real Madrid. Ise naongea nao wanavyoitikia nikajua hawa leo. Na matarajio yalikuwa ni makubwa sana kushinda kwa sababu wengi shuleni bara kutokana na hiki wanachokifanya, wanaamini sana naweza kuwa coach watu wakafanya vizuri. Sasa kilichokwenda kuniniua ni changamoto ya wachezaji. Nimeanza na first 11 ya kikosi cha kwanza. Dakika ya kwanza tu jamaa beki anachomesha goli. Nikafanya sabu, kocha nikakasirika, nikafanya sabu. Kagusa mipira miwili tukachoma. Nikamtoa, nikamwambia toka. Hadi leo ananiuliza. Kwa hiyo kwa aina wachezaji ambao wako mitaani ni wachache sana.
Ndondo.
Yaani wewe ndondo tu.
Kwa hivyo mtaa wako Ndondo Cup inahusu.
Ndondo Cup inawafaa.